Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ni siku nyingine, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Nikiwa kwenye kliniki yetu ya DDF Herbal Clinic, amekuja dada huyu akiwa hawezi kutembea, ameshikiliwa na amekuja kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Na alipofika nilimpokea, nikazungumza naye, nilimpokea kama mgonjwa mwingine yote ambaye tunavyowapokea. Kwa hiyo tulipompokea nikazungumza naye, akaniambia, dada, mimi nimeelekezwa kwako, wewe ndio Flora? Nikamwambia ndio, karibu. Akawa ananihadithia kilichotokea kwenye maisha yake. Nimekuja naye mbele yenu ili tuangalie jinsi gani ya kumsaidia, kwa sababu ukweli hili liko nje ya uwezo wangu, na tangu nimeanza kufanya kazi ya jamii sijawahi kukutana na kesi ambayo iko kama ya huyu dada. Tutazungumza naye halafu tuungane jinsi ya kumsaidia. Habari yako?
Salama.
Pole, usilie, jikaze, jikaze ili tuzungumze, tuangalie jinsi gani utapata msaada.
Asa.
Sawa eh?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Eva Wilson Lugata.
Unatokea wapi Eva?
Natokea Igoma.
Igoma.
Ndiyo.
Hebu niambie, hili tatizo ulilonalo lilianzaje?
Ilikuwa ni mwezi wa 11. Nilishtukia tu kama vile ka upele kanawasha. Nilipo nikakakuna,
Sehemu gani?
ilianza sehemu ya mguu,
Mguu huu wa kushoto?
mguu wa kushoto.
Ndiyo.
Nilipopakuna pakawa pamevimba. Pamevimba hivyo nimehangaika. Mwisho likawa ni jipu ambalo halina mdomo. Lilipoiva nikaenda nikapasuliwa hospitali ya mtu binafsi. Nimepasuliwa hivyo nikakaa kama wiki 2, baadaye tena nikavimba matakoni. Yaani nina changamoto ya kukaa, yaani nina majipu zaidi ya 10 matakoni.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia huyu dada ambaye anaitwa Eva amekuja akanielezea na akanionyesha kilichopo kwenye mwili wake, hujafa hujaumbika. Sijui anawezaje kutembea, sijui anawezaje kufanya chochote, lakini ana majipu makubwa ambayo kwenye mwili wake, kwenye makalio, nina uwezo wa kuingiza huo mkono kwenye kidonda alicho nacho. Ana vidonda vingi kiasi kwamba vingine viko kwenye mapaja chini, kwenye sehemu zake za uke, lakini pia miguuni kuna mguu mmoja ameniambia majipu yalikuwa yameanzia miguuni, lakini sasa yamehamia kwenye makalio. Umeshawahi kwenda hospitali gani na hospitali gani?
Kuna hospitali moja inaitwa Wanze. Huyo dokta nilimpigia simu akaniambia njoo hospitalini kwangu, akaenda akanipa msaada kwa sababu sikuwa hata na hela ya kutibiwa.
Alikupa msaada gani? Aliyatumbua?
Aliyatumbua, akanichoma na sindano. Amenichoma na sindano, baadaye akahamia matakoni.
Ilikuwa ni mguuni.
Ilikuwa ni mguuni.
Kwenye mguu huu ambao wa kulia huu, hili lilianzaje?
Penyewe napo palivimba tu. Palivimba, napo alinisaidia huyo dokta. Baadaye pakahamia mguu wa kushoto. Mguu wa kushoto ndio pamehamia kwenye makalio. Kwa kweli Watanzania wenzangu ninahangaika. Yule dokta baada ya kunipasua akaniambia ungekuwa na uwezo tungechukua kanyama ukaenda Bugando kuangalia kama ninaumwa nini au ni tatizo gani lililomo mwilini. Lakini sasa nikawa sina uwezo. Akabaki tu kunisaidia yeye. Ndiyo.
Na sasa tangu umeenda kwake akakusaidia ni mara moja tu ulirudi tena?
Nilirudi tena.
Nilirudi tena sababu nilikuwa natumia usafiri kutoka pale Igoma mpaka Buswelu, nilikuwa natumia shilingi 3,000, lakini imefikia kipindi nikakosa hata hiyo hela ya usafiri. Na nilipovimba kwenye makalio sikuweza tena kukaa kwenye pikipiki, ikabidi tu nibaki ndani.
Leo nimeona umekuja hapa umekaa staili kwenye pikipiki, hujakalia makalio. Aliwezaje kukuleta yule mtu wa pikipiki kwa staili ile uliokuwa umeketi?
Yani sababu hata yeye ilibidi nimuonyeshe changamoto nilionayo. Akaniambia nitakupeleka pole pole. Sababu asubuhi nilipoamka nilimeza vidonge vya kutuliza maumivu. Na yule wa pikipiki sasa amenileta kwa pole pole kabisa mpaka nikafika hapa kwako.
Nani alikuelekeza kuja kwetu?
Hii namba kuna msamaria mmoja alikuja kuniona. Alipofika nyumbani akasema, mpendwa, umekutana na changamoto. Hii hapa namba, jaribu kuwasiliana na huyu mtu. Ndio nikawa nimeichukua ile namba, akaniwekea na vocha, nikawa nimekupigia.
Ni changamoto gani unakutana nayo kwa sasa na una maisha gani? Unaishi na nani?
Ninaishi nyumbani kwa wazazi wangu, na wazazi wangu ni wazee.
Kwa wazazi wako?
Baba ana miaka 74, mama ana miaka 70. Hapa nilipo ninategemewa na watoto watatu ambao wanasoma. Mmoja anasoma Bagamoyo Nursing, mwingine anasoma form 2 Shamaliwa Sekondari, mwingine yuko la 5. Kipindi sijapata hizi changamoto nilikuwa naweza kuwahudumia watoto wangu mimi mwenyewe, lakini sasa hivi nimeshindwa.
Na baba yao yuko wapi?
Baba yao baada ya kuugua huu mguu wa kwanza alinikimbia. Amenikimbia sasa hivi ni miaka 10.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia, anapitia changamoto. Nimemwangalia majipu yake, sikuthubutu kuendelea kumwangalia mara ya pili. Ni kweli anahitaji huduma, anahitaji afanye vipimo, anahitaji apate huduma ya matibabu. Hii huduma ya matibabu ambayo anahitaji ni kubwa, kwa sababu kwa hali alionayo, mi nimekuwa nikiona watu wenye saratani wengi, lakini sijajua hata kama basi anaweza kawa na hiyo changamoto ya namna gani, kwa sababu ana manundunundu sehemu, mwili wake umejaa vidonda. Kwa hiyo ninaomba sana, naomba tuungane sana tuweze kumsaidia. Eva, tumekuleta mbele ya watu wanaotutizama, Watanzania na ambao sio Watanzania.
Ndiyo.
Unawaambia nini?
Ninaomba wanisaidie msaada wa kutibiwa, sababu ni kitendo ambacho nashindwa hata kuelewa. Nimepima vipimo vyote, sijakutwa kama nina magonjwa ya kisasa, lakini kakianza kaupele, baadaye linakuwa kubwa, ndio linapasuka. Kwa kweli wengine usiku wanalala, mimi silali, ninahangaika. Watanzania wenzangu, naomba mnisaidie nipate kutibiwa ili niweze kuhudumia hata wanangu. Hata sasa hivi shule itakapofunguliwa sijui wataendaje, hawana vifaa vya shule. Nikipata msaada wa kutibiwa nikapona, nina uwezo wa kuwahudumia wanangu.
Pole sana. Kabla hujaugua ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nauza kuku. Sasa baada ya kuugua na mtaji ukaisha.
Na wazazi wako ni nani anayewahudumia?
Ni wakulima.
Mmezaliwa wangapi nyumbani kwenu?
Tulikuwa 6, mmoja alishalala mauti, walioko ni 5.
Na ndugu zako hawana uwezo wa kukusaidia?
Wamenisaidia mwisho wamechoka.
Pole sana Eva.
Na hawana kazi, kusema hivi wana kazi maalum.
Hebu tutajie namba zako za simu.
Familia hizi za kimaskini. 07 66 18 07 12.
Rudia.
07 66 18 07 12.
M-Pesa inaleta jina gani?
Eva Lugata.
Eva Lugata.
Ndiyo.
Ya mtazamaji, ninaomba tuungane tumsaidie. Nina imani tutaguswa ili pia watoto wake waweze kurudi shule, lakini pia aweze kufanya vipimo. Sina la ziada, naomba nimwache Eva kwenu, na zaidi ninaomba sana tuendelee kuombea na kuwasaidia watu ambao wana changamoto bila kujali kabila, bila kujali dini, bila kujali jinsia, kwa sababu kuna watu kweli wanapitia changamoto. Leo nimepata watu wawili, nimepata Eva, lakini pia kuna mama mwingine amekuja na karatasi akiwa anaomba kuchangiwa. Nitakwenda kuzungumza naye. Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.